Kata ya Igunga, jimbo la Mbeya Vijijini, Tanzania, ambapo tulifika kwa dhamira moja tu ya kumtembelea mgombea wetu wa uwenyekiti wa kitongoji cha Rusungo baada za mkanganyiko kutoka kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wa kijiji hichi, ambapo kwa hapo ni kwamba kulikuwa na mkanganyiko wa vitu viwili. Watu wa ACT Wazalendo walipeleka fomu bila hata kumjulisha kamanda kwamba kamanda ndo anastahili kuchukua kitongoji hichi, na wakati kamanda yeye amejiandaa na amegombea kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Baadaye ikaonekana kule kwa msimamizi kuna majina mawili halafu ya mtu huyu mmoja, na kamanda alienda na yeye kweli aliyakuta majina, pamoja na kwamba wale watu wa ACT Wazalendo jina lake la kamanda lilikuwa na makosa, si ndio kamanda? Lilikuwa na mapungufu, halikumaliziwa lote. Sasa msimamizi wa uchaguzi na kamanda akasema mimi huku jina moja mliondoe, nahitaji kubaki na jina moja. Sasa aidha makusudi ama kwa kutokujua, mtendaji amuru yaondolewe majina yote. Tuje hapa akishinikiza kwamba msimamizi ameambiwa na mgombea wetu kwa yeye aondoe majina hayo, sio kwamba kupitia fomu ya kujiondoa, no. Ni friendly, hakuna barua yoyote ambayo kamanda ameandika. Na tulipofika nyumbani kumjulia, na kama mnavyojua huku tupo kwenye kijijini ndani sana, na ndo mila, watu wa Rusungo wanamhitaji kamanda ili awe mgombea wao na mwenyekiti wao. Tumezungumza na kamanda, tumejiridhisha kwamba kamanda yeye anachokidai ni kwamba alichukua fomu kupitia CHADEMA. Niombe fomu yake, nakala iliyo ambayo ilirudi. Okay. Alichukua hii fomu zile mbili na tatu na mbili alirejesha. Hii ni nakala waliompa ambayo ndo anatambulika kwa Nehemia Moses Sheyo, na yeye ndo ameomba abaki kuwa mgombea kupitia CHADEMA na hatosimama kwa niaba ya ACT. Na yeye tuko naye hapa na uzuri yuko hapa, na niwashukuru makamanda wote mmefika, lakini nitoe mwito viongozi wote wa matawi, wa misingi na kata, jimbo na mikoa, tujaribu kuwatembelea wagombea wetu mara kwa mara, kwa sababu wakati tulionao, kila mtu tuwatembelee wagombea wetu mara kwa mara. Narudia tena, viongozi wote ngazi za misingi, ngazi za matawi, ngazi za kata, ngazi za majimbo na hata sisi mikoa na ngazi zingine, tujaribu kutembelea wagombea wetu mara ili kuwaweka pamoja, hasa kwa kipindi hichi ambacho kina vitisho vingi, kina mambo mengi na changamoto nyingi. Leo bila kumtembelea kiongozi hapa tungemkatisha tamaa, tungemvunja moyo. Leo yuko hapa na atasema yeye mwenyewe. Nafikiri kamanda, karibu sana. Wote hao unaokuwaona leo wamekuja kwa sababu ya thamani yako kwenye kitongoji cha Rusungo, ndio walichojia. Kwa hiyo tumekuja tukusalimie, lakini tukupe moyo.
Asanteni sana, nashukuru sana.
Asante, karibu sana.
Nasema karibuni hata siku nyingine.
Asante sana. Kama una lolote la kuzungumza, karibu sana.
Kwa hapo sitakuwa na lolote lingine kwa sababu nimeshaliongea mapema, limeshaeleweka.
Ndio. Ndio.
Siwezi nikaongezea lingine kwa sababu unaweza kaongezea lingine ukajikoroga.
Yeah.
Kwa hiyo itakuwa imetosha.
Sawa. Kwa hiyo unatuahidi kwamba wewe ni mgombea kupitia CHADEMA.
Ndio.
Asante sana. Makofi kwake.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, fuatilia kupitia STV Online Media. STV Online Media tunakusaidia kukuhabarisha, tunakusaidia kukuhabarisha.